Tayib, kama hiyo sehemu aliyoenda haizingatiwi kwa urfu ya watu kuwa ni safari, wala hatusemi amesafiri, hakuna ubaya yeye kwenda bila mahrim, muda kuwa atatoka katika mavazi ya kisheria na atatembea kisharia, kwa maana hatachanganyikana na watu huku na huku kadha wa kadha, alikwenda kwa heshima na taadhima, hakatazwi, muda wa kuwa hiyo sehemu aliyokwenda haizingatiwi kuwa ni safari. Kwa hiyo je, mtu kutoka hapa kwenda Ikwiriri amesafiri? Je, mtu kutoka hapa kwenda Mkuranga amesafiri? Urfu inasemaje? Je, ni safari hii? Ametoka hapa kwenda Mbagala amesafiri? Ametoka hapa amekwenda Mlandizi amesafiri? Ametoka hapa Ilala ameelekea Upanga amesafiri? Urfu inahukumu, urfu inahukumu muda wa kuwa haipingani na sharia. Na hakuna sehemu sharia imeweka tahadidi ya safari kwamba kilomita hizi ndiyo safari, kilomita hizi sio safari. Hakuna katika sharia hiyo tahdidi, pamoja kwamba baadhi ya wanawazuoni wamefanya jitihada wakaweka hizo tahdidi za kilomita, kama kilomita 82, kilomita ngapi? Wallahu ta'ala a'lam. Je, inafaa kumfuata tajiri na kumwambia atoe zaka? Maana kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo. Naam, kwa lengo la kumkumbusha na kumtarabahisha, si vibaya. Bwana, toa zaka, toa zaka. Zaka ni haki ya Allah katika mali, toa fungu la Allah kwenye mali yako. Lakini je, anataka yeye huyu au anamwambia tu, anamkumbusha? Ikiwa anamkumbusha jambo jema, na amwelekeze wapi pa kupeleka, kwa sababu wako watu ambao huchukua zaka alafu hawazifanyii haki yake. Na je, inafaa kumuita mtume sayyid kwa maana ya bwana? Hii ni alama ya watu wa bid'a. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye ni sayyid, lakini hakuwa akijifakharisha, na amesema kabisa ana sayyid waladi Adam. Kwenye riwaya imekuja yaum alqiyama, kwenye riwaya haikuja kwa yaum alqiyama. Kwa hiyo inaingia duniani na akhira, yeye ni bwana wao. Lakini akasema katika hadith wala fakhar, wala hakusijifakharishi, wala hakuna fakhar. Kwa hiyo kwa lengo la kumtolea taarifu kwamba yeye ni sayyid waladi Adam, sawa, lakini kuifanya kuwa ni daidana unapomtaja sayyiduna Rasulullah ni alama za watu wa bid'a, kama wanavyosema Sayyida Aisha, Sayyida Aisha, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina kama qisas. Hawa watu haya tuachie kina Uthman Maalim na wengine. Sisi tunasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anauliza walikulli jawadin kabwa, tunaomba utufafanulie haya maneno walikulli jawadin kabwa. Jawadi ni farasi, jawad farasi. Kabwa ni ile hali ya kuanguka kiusouso, kabwa hali ya kuanguka kiuso. Kwa hiyo farasi ni shupavu, lakini baadhi ya siku inatokea farasi wako akaanguka. Kwa hiyo kuanguka kwake hakumpelekei kumtolea ile sifa yake. Ni farasi gani bwana limeanguka leo hili? Siku moja moja imo, sio kila siku Alhamisi. Kwa hiyo hata akianguka basi bado yeye ni farasi. Hilo halimtoi kwamba yeye ni farasi na ameanguka. Kaanguka, sio farasi tena huyu. Nani? Punda. Huyu punda. Amekosea huyu sio alim tena huyu. Sio alim. Kakoseaje sasa? Alim unakosea? Ndio maana wanasema walikulli jawadin kabwa. Kwa hiyo alim akikosea pia naye si vibaya, na wala hilo halimpelekei kwamba yeye ni alim, kwamba yeye ni sheikh, kwamba yeye ni dai. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib. Amekosea Sheikh Abu Musa hafidhahu Allah Ta'ala, ametaraja, na ni dalili ya ikhlas. Kutaraja ni dalili ya ikhlas. Hilo halimpelekei kwamba yeye amekosea, Yeye hafai kuwa dai. Amekosea zaidi yake Yahya al-Hajuri. Anauliza hapa kama kuna rafiki yako anasoma kwa mahajawira, je, inafaa kumfanyia mqataa lakini baada ya nasaha? Naam, nasihi kwanza, huenda hawajui. Nasihi, muelezee mahajawira ni kina nani, na usichoke katika nasaha mpaka pale ukikata tamaa muache na mahajawira wake. Ni ipi hukumu ya mashindano ya Qur'ani ambayo yameshamiri katika jamii? Mashindano ya Qur'ani haya yetu ya Diamond Jubilee, Kitumbini, ambayo sisi pia tulishawahi kuingia mwaka 2001, tulishiriki katika mashindano ya Qur'ani, tukachukua nafasi lillahi alhamdu ya tatu, tukachukua zawadi, pesa, kitita kilikuwa. Tuko kipindi hicho bado hatujajielewa, bado tunasoma wadogo. Kwa hiyo tunajua ya mashindano mule kuna nini. Sana cha kusema haya yetu yanaondoa ikhlas. Na kwa wengi katika vijana wanasoma wanahifadhi kwa sababu wapate noha. Kuna noha mwaka huu imetangazwa. Mshindi wa pili kuna bajaji, mshindi wa tatu kuna bajaza. Kwa hiyo wakaona ndio sehemu ya kutokea kimaisha hiyo, wakaishindana au wakahifadhi Qur'an kwa madhumuni hayo. Bila shaka hilo halihimidiwi. Kadhalika wengi wao ambao wanadhamini mambo haya au wanayashikilia mambo haya, wengi wao hawakukaa kilillah, bali wengine hutononeka kwa mambo kama haya. Hatusemi wote, lakini ni wengi wao kwa hivyo. Kwa hiyo aula mlango huu kufungwa, aula mlango huu kufungwa. Hata kama baadhi ya wanazuoni kuna fatwa zao wamesema hakuna ubaya kwa tashjii, lakini tashjii hiyo wanayokusudia si hii ambayo inafanyika huku kwetu. Kijana amehifadhi Qur'an, si mtu wa sunna, si mtu wa kadha, swala zinampita na vitu kama hivyo, na anakuwa na kiburi na dharau kwa kuwa amehifadhi kitabu cha Allah kwenye kichwa chake. Na wengi wa vijana wanaohifadhi Qur'an wako hivi, ila katika 10 utawapata wawili au watatu ambao wana ikhlas, hawajionyeshi, wana tawadhu, lakini wengi wao wanakuwa ni watu wa kujihisi na kujiona na mfano masala kama haya. Anasema min usuli ahli sunna wal jamaa annahum la ya'khudhuna al-ilma min al-mubtadi'in wala min kutubihim. Katika msingi wa ahli sunna wal jamaa hawachukui ilmu kutoka kwa wazushi wala kutoka katika vitabu vyao. Wa min ahli al-bid'a al-ash'ira, miongoni mwa wazushi ni ash'ira. Vipi kuhusiana na kitabu kinachoitwa Al-Farq Baina al-Firaq? Al-Farq Baina al-Firaq au Al-Firaq Baina al-Firaq. Naam, Al-Farq Baina al-Firaq, na mtozo wake ni Ash'ari. Ash'ari wa mu'taqad, yani itikadi yake Ash'ariyya. Allah msamehe. Narju at-tawdih au at-tawjih. Sikijui hiki kitabu, ila vitabu vya watu wa bid'a havistahiki kusomwa. Vitabu watu wa bid'a havistahiki kusomwa. Kuna swali? Sijamaliza kutoa maelezo. Vitabu vya watu wa bid'a haistahiki kusomwa. Na kuna ijmaa ya wanawazuoni kwamba vitabu vya watu wa bid'a vihamwe, visisomwe na vichome moto na vipasuliwe, kama vile tafsiri ya Sayyid Qutbi fi Dhilal al-Quran, kama vile tafsiri ya Safwatu Sawi, Safwatu Safwa au Sawi cha Sabuni, Muhammad Ali Sabuni, Safwatu Tafasir cha Sabuni, ambacho ukitumia ile mfasiri wa redio Imani, kitabu kile wanazuoni wametoa fatwa kichome moto, bid'a katika aqida, aqida yake si aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Wallahu ta'ala a'lam. Anatoka kutafuta elimu kwenda wapi?
Allahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.